Mahali hapa ambapo nipo mimi ni Tabata Dampo, ni gereji hapa, na ukiona mavazi tu yanakutambulisha kwamba ni watu ambao wanafanya shughuli zao kama kawaida kuhakikisha kwamba service za vyombo vya usafiri vinawekwa sawa. Lakini kitu ambacho cha kustaajabisha kidogo ni mashabiki wa Yanga Afrika kuikimbia media au kukimbia mic. Kila unayemfuata shabiki wa Yanga hivi sasa anakimbia. Eh bwana, mpira si dakika 90 kaka.
Kweli kabisa mpira.
Sio tafsiri wa fair play.
Ndio.
Sasa inakuwaje mashabiki wa Yanga Afrika ni kama wanakimbia kimbia hivi?
Haya ni maneno waliyatupa sana. Yaani waliongea sana kabla ya mechi. Mechi ilivyochezwa sasa hivi kuwauliza matokeo atataka kuyapataje huko nani Sudani, wanakuwa wanakula kona kona.
Lakini unavyotazama Yanga Afrika hawana uwezo huo wa kupata matokeo kule.
Wakijitahidi wanaweza akapata. Yaani wakijitahidi wanaweza akapata.
Wewe unashika. Eh bwana, kwa nini unasema hapana, kwa sababu gani?
Yanga kwa kweli kusema kupata matokeo yani kule, yani ni sawasawa kwamba yani kule kwanza uje kule hamna meza kule. Kule hamna meza kule unajua.
Kule kuna nini?
Kule kuna mikeka. Sasa kule atapindwa mikeka, atapindwa meza. Niambie sasa hapo.
Lakini mnaonekana mashabiki wa Simba mmefurahi sana.
Yani sio kufurahi. Yani mtani wako unachomwambia akishuka mimi napanda, aangalie Simba nafanyaje.
Kwa nini hamkuwasaidia?
Angalie Simba nafanyaje kwenye mataifa, hawataki kujifunza.
Lakini kwa nini hamkuwasaidia japo kidogo mwape hata mbinu?
Mbinu bana za Yanga bana, hata kuwapa mbinu bana. Yaani wao sana sana ni maneno mengi yamezidi. Yaani mpira hauchezwi kwa maneno, mpira hapo uwanjani. Waangalie mpira Simba anaopiga kimataifa na mpira anaopiga nyumbani. Ndio atajua hii Simba ni ya kimataifa hii. Hii sio ya ligi ya nyumbani.
Lakini
Inasajili kwa ajili ya kimataifa tu.
wanasema aina ya timu mliokutana nayo tofauti na wao, aina ya timu.
Bana, timu ile ni nzuri. Kwanza wanasema sijui ile timu eti mara eti Namungo kaipiga sijui sita nini. Ile timu imekuja ameambiwa wachezaji 9 wana corona. Sasa kama first 11 na corona unataka usishinde.
Kwa hiyo hapo vipi hapo?
Maneno tu ukiwaambia Yanga bana maneno mengi anakuambia eti subiri tarehe 23. Ina maana Yanga wanasajili kwa sababu ya Simba.
Lakini nyinyi vipi, je, msajili kwa sababu ya Yanga?
Hapana, sisi tunasajili kwa sababu ya kikosi cha kimataifa.
Haiwezekani. Kwa sababu gani? Hebu njoo kwanza, njoo kwa sababu gani?
Kwanza kwa majina naitwa Farijala Alfani, natoka Tabata Dampo, mshabiki wa Simba Sports Club.
Sawa. Ndio.
Hawa bwana kinachowakosti timu iko mdomoni kuliko uwanjani.
Hawana timu hiyo.
Uwanjani timu inavyocheza na maneno ya washabiki na maneno ya viongozi tofauti kabisa na uwanjani.
Sawa.
Simba hawana maneno mengi. Simba wamekaa wanapanga kikosi kinaeleweka. Wanaingia uwanjani wanacheza, tukikamiwa tuna draw kwenye ligi, wenyewe wanafurahia. Ila tunaona watu ambao wanacheza kwa nafasi Simba kama wanavyocheza, nafikiri unaona kila kitu kinavyoenda pale.
Na unawaambia nini sasa?
Akikubwa Yanga wanatakiwa wajipange, waache maneno mengi, wasajili wachezaji wana uzoefu wazuri, waache kufuata mkumbo.
Wana Aziz Ki, wana Fiston Mayele.
Sawa, naweza nikauliza kwamba Aziz Ki unamhitaji mchezaji bora akafanya nini kwanza Aziz Ki?
Tumpe muda kidogo, mapema sana.
Huko alikotoka kafanya nini? Kacheza miaka mingapi?
MVP wa Ivory Coast.
Wewe vipi, mimi na mashaka nao.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba JNR Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.